Kwa hakika ni katika alama ya kunyimwa juu ya kheri na hasara kubwa ambayo haiwezi kufidiwa ni kuwaona watu wengi katika Waislamu wanazimaliza siku hizi, nyakati hizi zenye thamani, kwa mambo ambayo hayawanufaishi. Sio sema una shughuli wewe, mbona umekaa maskani wazungumza? Hili ndio jambo la ajabu. Unajua bwana maisha hivi, lakini uko maskani umekaa kijiweni wapige fujo hapo. Si wewe unasema maisha? Laiti kama ingekuwa ule udhuru wa kutafuta maisha tunaotoa ili tusisome na ili tusifanye ibada nyingine mbalimbali, laiti udhuru ule ungekuwa ni wa kweli tuufanyia kazi, basi hizi nchi zetu zingekuwa ni katika nchi zilizoendelea duniani kwa kiwango cha juu kabisa, kwa sababu watu wake hawataki mchezo kwenye kazi, katika kutafuta maendeleo. Lakini urongo, waongo wakubwa, waongo. Mamaliza mambo yenu kwenye mipira, mamaliza mambo yenu katika stori za mitaani na barabarani huko na mambo ya kipuzi, mamaliza mambo yenu katika musalsalat, na hasa hasa katika hizi simu smartphone. Mtu akishaweka, akishajiunga bando lake pale na kila kitu, basi yuko kitandani hapo ataperuzi tu, katoka huku kaingia huku, katoka huku, akitoka Twitter anakwenda sijui wapi, akitoka huku hivyo, umri waisha. Pengine ni mtu mzima, mvi zishamjaa yeye na Instagram, watafuta nini wewe babu, babu watafuta nini huko? Mauti yatakujia katika hali hiyo wewe. Mauti yatakuja hapo katika hali hiyo, watafuta nini huko? Au una thamana kwamba utamaliza mambo yako alafu baadaye utaleta tauba? Angalia wakati ulionao, ni wakati mdogo sana. Sasa mtu anaweza akawa haendi maskani wala hazururi mtaani, kajifungia, lakini kumbe yuko kwenye ulimwengu mwingine kabisa na simu yake. Ni fitna kubwa kabisa. Sasa ittaqillaha ya Abdallah. Na pengine mtu akakaa msikitini, yuko msikitini amekaa, lakini yeye yuko kwenye anaperuzi katika mitandao ya kijamii huko. Tafuta nini? Si kwamba labda kuna fatwa ataangalia, kasemaje Ibn Baz, kasemaje sio Ibn Hajar kasemaje. Yeye ana vitu vingine anavitafuta vya kipumbavu tu, havina faida yoyote. Na yuko msikitini au yuko kichochoroni amekaa, au nyumbani kwake au ofisini kwake. Wallahi utaulizwa kuhusiana na neema hii uliyopewa.